Leo tupo nyumbani kwa Mama Singwava Jackson ambaye ni mkazi wa kata hii ya Iganjo. Mama huyu amekuwa akiishi maeneo haya kwa zaidi ya miaka 10 na amekuwa akiishi kwenye mazingira magumu. Sisi kama Tulia Trust, baada ya kupata taarifa ya namna mama huyu anavyoishi kwenye mazingira magumu, tukaona tuje tuungane na mama huyu kumpa tabasamu, kama vile imekuwa ni mwendelezo wa taasisi ya Tulia Trust kuwapa tabasamu wale wanaoishi kwenye mazingira magumu. Na hii itakuwa ni nyumba ya 9 kujengwa ndani ya mkoa wa Mbeya, kwa maana ya kwamba kuwajengea wale wahitaji wanaoishi kwenye mazingira magumu. Lakini ndani ya jiji la Mbeya hii itakuwa ni nyumba ya 6. Hapa kata ya Iganjo tunashukuru kwa wananchi wa eneo hili, wamekuwa na ushirikiano mzuri, kama ambavyo unaona mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu naye kwa namna moja ama nyingine ameungana na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kuhakikisha huyu mama anapata tabasamu na kuishi vyema kama vile wananchi wengine wanavyoishi wakifurahia maisha yao. Kwa hiyo leo tumeanza ujenzi rasmi, ambapo mwanzo tulianza kwa kubomoa ile nyumba ya awali ambayo mama alikuwa akiishi baada ya kujenga alipokuwa anaishi kwenye maturubai. Kwa hiyo leo tumeanza rasmi, ambapo tunategemea mwezi wa 4 Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, atakwenda kumkabidhi huyu mama nyumba yake ili na yeye afurahi na afurahie maisha kama ambavyo tunafurahi sisi watu wengine. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ni washukuru sana wakazi wa Iganjo, lakini niwaombe sana tuendelee kushirikiana sisi kama Watanzania. Pindi unapoona kuna jirani yako, rafiki yako anapitia kwenye wakati mgumu, basi uwe sehemu ya kumpa furaha, sehemu ya kumpa faraja, ili na yeye afurahie maisha kama ambavyo anafurahia watu wengine. Yako maeneo wakazi wanaishi mazingira magumu, kwa maana ya kwamba hata mlo wa siku moja umekuwa ni tabu. Kama ambavyo ukimwona huyu mama kwa kazi aliyokuwa anaifanya ya uuzaji wa makopo, kwa maana ya kwamba kilo moja ya makopo anaiuza kwa shilingi 150. Lakini mama amekuwa ni mpambanaji, mama amekuwa ni shupavu kweli kweli, kwa maana ya kwamba na watoto 6 ambao amewasomesha kwa biashara hiyo ya kuuza makopo, lakini aliweza kujenga nyumba na aliweza kununua eneo kwa hiyo fedha. Kwa unaona ni namna gani huyu mama amekuwa shupavu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa na upendo, tuendelee kuwa na umoja. Baada ya kusema hayo, ninashukuru.